Atengeneze economy. Juu sisi tunakula shida. Ona sasa mahasla hawana kazi.
Mimi.
Kila saa ukiamka asubuhi ni ushuru.
Unaamkanga saa 4 unakuja kusumbua hapa watu.
Saa hii huyu mwenyewe hebu mwangalie vile anakaa. Mtu mwenyewe ukimwangalia anakaa mwende wazimu.
Unaamka saa 4 unakuja hapa kusumbua watu hao sisi ni mahasla watu.
Umesikia wewe ni mwende wazimu. Mafuta imepanda na pikipiki.
Wewe ulikuwa na USA.
Kwenda huko, amka mapema.
Nikaenda acha nikonde Sakaja.
Top player.
Bwana boya Sakaja, tunafanya kazi lakini hiyo mafaida tu ni faida. Tumechoka.
Ye nani
Umechoka wewe na nani?
Mheshimiwa, mimi nimechoka. Ukiona ni shida ni mambo ni mangapi?
Wako na USA.
Ni matatu, tunahama. Mimi nipeleke wapi? Amerika.
Wewe enda.
Tumechoka. Hatuna kazi.
Amerika wewe ulikuwa na kitambo. Ukiwa doni.
Juu ona Ruto vile nimekonda saa hii.
Sweetheart, kuja twende.
Economy ni mbaya, hakuna unga, hakuna nini. Saa hii kwa mama, mimi ni mama Zoe.
Wewe unga nini? Umefika tu huko umekula unga ya 30, 130 una
Unga hakuna kushuka.
Unga imeshuka wewe,
Unga ni 80 bob. Kuja uongee. Unga inafaa kukua 80 bob au 10 bob.
Unga imeshuka.
Unajua Bwana Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Unga ilishuka kitambo.
Unga imeshuka.
Yes.
Kuja uongee.
Hii nchi yetu, nasikizana ndugu zangu.
Acheni kusumbua rais.
Hii nchi yetu inalindwa na mapenzi ya Mungu.
Wacha kusumbua rais ndio? Mapenzi
Sema kweli, tumpe Mungu kwanza heshima ya kwanza.
ya kwanza. Na ningependa niombe.
Hata kama utaongoza maombi baada ya haya.
Ningependa niombe. Naongoza maombi. Hapana, maombi ndio
La.
Aya, ngoja watu wameanza kitambo, maneno ya maombi sisi.
inafuatanga. Eh.
Sasa ile kitu nataka kuambia ni hivi.
Eh, Mungu mtukufu, baba yangu,
Serikali ile ambayo iko kwa kiti, kusema kweli imetuangusha. Kwa kijia moja, huyu jamaa alifanya
wala ya Mungu.
usiite fala. Wewe, huyu jamaa alifanya press conference na ndio uongo tupu. Alisema dola moja amelipa bilioni ngapi? 202 billion ati ndio apportion pesa yetu irudi mahali inafaa. Kusema kweli unaweza.